Karibu tuendelee kufahamisha kama mojawapo ya njia au juhudi za kuongeza uzalishaji wa mchele, serikali imeongeza nguvu na uwekezaji katika sekta hiyo ili kusaidia wakulima wa mchele. Haya yamesemwa au yamebainika zaidi baada ya teknolojia ya uzalishaji wa mchele kuongezewa nguvu na kukumbusha kwamba yataongeza uzalishaji na kuinua viwango vya mapato ya wakulima wa mchele.
Kama mojawapo ya njia za kukuza uzalishaji wa mchele, washikadau katika sekta hiyo wanaendelea kuelimisha wakulima kudumisha mbinu mpya za ukulima zenye teknolojia ya kuhifadhi mazingira.
Ni kweli kweli kabisa vinamasi vinaendelea kupungua na sio hapa Uganda peke yake but ila dunia nzima. Kwa hivyo kwenye ukulima wa mchele tumepanga kwamba wakulima waweze kuzingatia kilimo ambacho tunaita sustainable rice production practices, ambapo unaweza kufanya kilimo bila kudhuru mazingira, na pia vile vile while at it unaongeza mazao yako bila kudhuru mazingira. Kwa mfano, unaweza kuta mkulima badala ya atumie fertilizer ama pembejeo kama za kwa mfano mbolea kutoka kwa factory, anaweza kuamua yeye mwenyewe atapanda, akitoa mpunga ama akitoa mchele kwa shamba, anapanda maharage ama anapanda soybeans ama anapanda ndengu.
This program specifically, we are working with farmers and we are supporting them to understand climate smart agricultural practices, using rice integration with leguminous crops, so that we improve soil health, but also we are using the waste in many ways as a source of fertilizer.
Wataalamu wanapendekeza kwamba wakulima katika sekta hiyo wanapaswa kutumia mbinu tatu mpya za ukulima ambazo ni mbinu ya kupunguza, mbinu ya kutumia tena na mbinu ya kuchakata tena kwa lengo la kupunguza matumizi mabaya ya ardhi na mazingira.
Tunashughulikia sana sana upanzi wa mpunga, na kwa upanzi wa mpunga tunaangalia madili kabisa ya zile vitu zinazotokana na mpunga after processing. So yale nyasi yanayobaki pale shambani yanatumika kwa njia gani kuendeleza maendelezo ya kilimo, na yale mabaki yanayopatikana pale kwa factory yanatumika aje kuendeleza mambo ya production. So ya kwanza tumepata kuwa yale nyasi yanayobaki pale kwa shambani yanaweza ongezewa kemikali fulani ili yatengeneze what we call the BM, na hiyo BM ikinyunyiziwa kwa ile nyasi inaweza tengeneza mbolea.
Kulingana na utafiti, maganda haya ya mpunga husababisha asilimia 2 kwa 3 hivi katika ubadilishaji wa hali ya hewa. Lakini wakulima katika maeneo haya wamechukua fursa hii na kwa sasa wanatumia maganda haya kwa ajili ya kutengeneza mbolea na kuongeza rutuba katika ardhi zao.
Yanabaki kwenye shamba yakiachwa kuoza kwa njia ya kawaida inakaa muda mrefu na inatoa tunaweza sema gas, tunaweza sema ni gas ambayo iko na mchango mkubwa katika kuleta joto katika anga, na hii inachangia kwa mambo mengine tofauti ambayo tunasema climate change. Sasa tunasaidia wakulima kupunguza hiyo mbinu ya tunasema mabaki ya mchele ama nyasi inayobaki baada ya mchele kuvunwa, ili iweze kuoza haraka kwa mbinu ya kitaalamu ambayo haitaachilia hiyo hali ya hewa ambayo inaweza changia kwa greenhouse gases zile zinaleta climate change. Yeah.
Shambani hatuwezi kuendelea na mpangilio moja ya kupanda mpunga mwezi nenda miezi rudi. So kuna wakati yenye mpunga ikitolewa shambani tunaweza ongeza what we call leguminous crops. Leguminous crop in this case tunaongea juu ya soybeans na green grams. So in this case tumefunza wakulima kuwa baada ya kupanda mpunga na kuivuna, kuna mpangilio ya pili inaweza kuja kwa hiyo msimu unaofuata. Pale penye sasa tunaweka soybean ama green grams, ili ya kwanza rotuba pale kwa shambani ipatikane kwenda juu, na pili familia wanaokula haya green grams na soybean pia wanapata nutrition kwa household.
Hata hivyo, idadi kubwa ya wakulima bado haijadumisha mapendekezo ya mbinu hizo mpya Kama vile matumizi ya mbolea ya kikaboni pamoja na mseto wa ukulima wa kunde, mbinu inayosaidia kupunguza mmomonyoko wa udongo na kuhifadhi rutuba za udongo.
Kuna mambo mengi sana ambayo bado hayajajulikana ama hayakuwa yakitekelezwa hapa East Africa ama Uganda kuhusiana na mambo ya SRPs. Kwa hivyo saa hizi ni kuweza sasa kupata mbinu ya kuweza kuongea na hawa wakulima. Kitu cha pili, ama hawa stakeholders kuweza kuadopt hizo. Kitu cha pili ni mambo ya extension, kuweza kufikia wakulima. Sasa tumeamua sasa kuja na teknolojia ambayo unaweza kufikia mkulima na message ya extension bila kuenda kwa mkulima moja kwa moja. Unaweza kumtumia hizo ma audio skits ama extension messages in the form of audio, video ama hata text kutokupitia kwa simu zao.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la Uganda Food Alliance Agnes Kirabo anasema kwamba serikali inapaswa kutoa mbinu mbadala bila kupiga marufuku ukulima wa mchele na kwa mazingira bora, hususan maeneo oevu.
I think we need to work creatively. We need to see how such innovations of reuse, regenerative, the reduction of destruction, such models like the models that we've shared here, they need to be adopted very fast, and then they become government policy. And I believe even the technocrats here know. So we only need to go and organize the rice farmers such that the rice production can coexist with the environment. And actually, it should grow the environment and not destroying the environment.
Sadam Muballe, UBC Habari, Kampala.
Asante Sadamu kwa taarifa hiyo. Na sasa tukiendelea na taarifa zingine.